Mtazamaji wa JKT Media, karibu katika mfululizo wa matukio ya ufungaji wa mafunzo, ambapo hii leo JKT Media iko hapa Msange JKT, ambapo mgeni rasmi siku ya leo mkuu wa wilaya Tabora Manispaa Mheshimiwa Upendo Wela amewasisitiza vijana hawa kuwa makini na matumizi ya mitandao ya kijamii na waitumie mitandao hiyo kwa ajili ya kujiletea maendeleo binafsi na si vinginevyo.
Vijana mnaohitimu leo, pamoja na hadhira hii, napenda kutumia fursa hii kuwaasa na kuwakumbusha juu ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Kutokana na ukuaji wa maendeleo ya teknolojia na utandawazi, mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu katika maisha yetu. Hata hivyo, baadhi ya vijana wamekuwa hawana elimu ya kutosha juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, na waasa kutumia vizuri mitandao ya kijamii kwa mambo yenye manufaa kwenu na jamii kwa ujumla na taifa kwa ujumla. Tunayo dhamana pia kuendelea kuwa mabalozi, kuendelea kuelimisha jamii inayotuzunguka kuhusiana na matumizi ya nishati safi, nishati mbadala kama ambavyo jina lenyewe linajieleza, kwa sababu kama taifa tuko tunaendeleza kuelimisha wananchi wengine na jamii kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunatumia nishati safi ama nishati mbadala. Na hapa niendelee kuwaasa wanajamii ambao wanazunguka katika kikosi hiki cha Msange JKT, lakini na vikosi vingine, lakini na maeneo mengine yote, tuendelee kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu, kwa sababu miongoni mwa changamoto ambazo nimezipata hapa kwa wakazi na wananchi ambao wanazunguka katika kikosi hiki, kwa maana vile vijiji vitano vinavyozunguka, baadhi ya changamoto chache ni kwamba wapo wananchi ambao sio waadilifu, wamekuwa wakiingia katika misitu yetu ambayo imetunzwa na kuhifadhiwa vizuri, na wao wanafanya uharibifu wa mazingira. Tena nimeelezwa unakuta ni kipindi kwa mfano kile cha ukaushaji wa tumbaku, si ndio jamani?
Tuna imani kuwa popote mtakapokuwa mtaendelea kuwa vijana bora katika jamii wakati wote kwa kutunza viapo vyenu, kutekeleza yale yote mliyofundishwa kwa kuzingatia maadili pamoja na kujiepusha na vitendo vitakavyowasababishia matatizo ya mwili na akili.
Niendelee kuwasihi vijana kwamba mafunzo mliyoyapata haya ni mazuri yanayowajenga kuwa kweli vijana wa Kitanzania, vijana wenye kuipenda nchi, lakini mkaendelee kuyatumia mafunzo haya kwa nafasi mbalimbali ambapo mtakuwa.
Jeshi kwa ujumla limepata akiba ya kutosha kwa vijana waliomaliza ambao baada ya mafunzo haya hujiunga na jeshi la akiba. Kwa hiyo katika suala zima la ulinzi, vijana hawa wameongeza nguvu kazi katika jeshi la akiba.
Mafunzo haya ya operesheni nishati safi kundi la lazima yalianza tarehe 19 Juni mwaka 2025 yakiwa na vijana wa Kitanzania kutoka shule mbalimbali nchini, ambapo vijana hao kwa muda wote wa mafunzo vijana hao wameonyesha uwezo mkubwa katika kujifunza na kuelewa yale waliopaswa kwa mujibu wa silabi ya mafunzo yao.
Tumejifunza masomo mbalimbali ya kijeshi, stadi za kazi, maisha na ujasiriamali. Masomo hayo yametubadilisha kutoka raia wa kawaida hadi kuwa vijana wenye matumizi mazuri ya muda, nidhamu, wamoja, hodari, wakakamavu, wavumilivu, wepesi, wajasiri, waadilifu, watiifu na wazalendo wa kweli kwa nchi yetu.
Na hivi ndivyo ambavyo mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa vijana mujibu wa sheria operesheni nishati safi hapa Msange JKT yametamatika, ambapo mgeni rasmi siku ya leo mkuu wa wilaya Tabora Manispaa Mheshimiwa Upendo Wela amewaasa wananchi wanaoishi maeneo jirani na kikosi hiki cha Msange JKT kuto kukata miti ovyo ili kuendelea kutunza na kuhifadhi mazingira na kuibeba ajenda ya taifa ya matumizi ya nishati safi. Mimi ni Sajin Jamila Mutabazi, JKT Media.
We shall never.